Mke wangu, hivi unajua mimi tabia zako zimenichosha kabisa. Kwa sababu nimetoka kazini, mlango umefungwa. Alafu nakuulizia na ambapo uko ni muziki, ndio nini sasa hiki unafanya?
Na wewe mume wangu unanitia aibu. Nipo kwenye shughuli ya rafiki yangu na unajua hapa Mideko lazima anaaminika, kila shughuli anatafutwa Mideko. Bila mimi shughuli haijaenda. Mume wangu unanitia aibu, vitu vingine tulia. Kwani ungeagiza mtoto hapa isingekuwa huu? Haya wameona sasa mume wangu kanifuata. Sio unanidhalilisha. Mume wangu wewe jitulize. Kama ni funguo ungeagiza mtoto angekuchukulia. Mume wangu unanitia aibu. Ndio maana nakwambia siku zote unanitia nuksi wewe. Sehemu kama hii yenye shughuli jitulize mke wako, mimi nifanye manyanga mtaani hapa bila Mideko shughuli haijaenda jamani, mume wangu hajaibisha. Unajua vizuri na hapa bila kunipitia mimi kwenye vigoma havijanyoka. Mume wangu unanidhalilisha, jikaze. Mtoto wa kiume ungeagiza hata mtoto angefuata funguo, chukua na chakula nishakupikia. Ai! Ai ai ai!
Na mguba mgube mguu wake mganga, mguba mgube mguu wake mganga, na mguba mgube mguu wake mganga.
Hapo umepigwa. Kula chuma hicho. Unaleta mzana mapenzi. Unajifanya unayajua mapenzi na kisulasula chako cha mahaba, mara vidavi. Kosea vyote usikosee mwanamke wa kuoa. Hapo umebugi. Umekula chuma. Umelamba chuma cha reli, mbuzi kalamba chuma cha reli. Ayawe, ayawe. Bwege we. Na utaumia sana na mapenzi. Uso umemfuba kama mtaa uliokosa maendeleo.
Kwa hiyo mganga, mimi hapa ninachohitaji ni kitu kimoja tu. Naomba ushauri wako. Yaani nikafanye nini ili mradi mke wangu mimi aweze kubadilika? Nimechoka mganga, nasemwa sana mtaani kisa tu yule mwanamke. Na kibaya zaidi siwezi kumsema, siwezi kumwacha, ninashindwa. Kwa hiyo tafadhali naomba unisaidie sana.
Mimi siwezi kukushauri chochote. Labda uniambie nikupe dawa ukamfunge.
Hata tiba sawa tu.
Kwenye mti ule wa mtulatula, kachukue mbegu za mtulatula, kisha uchanganye kwenye lungu. Piga lungu la utosi, usimwone huruma. Linaitwa mwana ukome. Lungu la Masai. Piga lungu la utosi, pa! Ukisikia mama, ujue ananyoka flati. Anaacha vituko vyote. Anazima, akiamka anakuwa mpole kama maji ya mtungini. Umenielewa?
Sasa hapo si nitaua mimi. Naijua hiyo.
Huwezi kuua boya wewe. Sasa uko tayari kuumizwa na mapenzi au kufanya tiba?
Bora tiba.
Fanya kama nilivyokuambia. Nenda kafanye mara moja. Chogoka mwiko.
We mwanamke una matatizo sana. Toka nikuoe humu ndani, hakuna siku ukadai udongo, hakuna siku ukasema hata mume wangu nasikia kichefuchefu. Hakuna. We nani? Lady JD? Hawe Masepetu. Sasa basi mimi sio Ozu, siwezi kuchekea ujinga.
Mume wangu, wewe haupaswi kuzungumza hivyo. Ulipaswa kukaa na mimi chini tujue tatizo ni nini. Mimi sio kwamba sipendi kuwa na mtoto, ila nadhani wakati wa Mungu haujafika. Tunatakiwa tuendelee kusali na kuomba Mungu aweze kutusaidia tuweze kupata mtoto.
Unajua nyinyi wanawake mnapenda kumsingizia Mungu kwa mambo ya kipumbavu. Mkiwa hamjazaa mnasingizia Mungu. Mkiwa hamjapata mabwana mnasingizia Mungu. Mkiwa hamjaolewa mnasingizia Mungu. Huo ni ujinga na huo ni ushetani. Nyinyi wenyewe kipindi cha usichana wenu mnatia mavijiti humu, mnakula mavidonge ya ajabu ajabu, inafika stage ya nawasili, mnakuwa hamzai. Acheni huo upumbavu.
Usiongee ukamaliza mume wangu. Huwezi jua kati ya mimi na wewe nani mwenye tatizo. Twende hospitali tukajue.
Kama shenge. Wewe una akili sawa sawa? Mimi nitoke miguu yangu bidu bidu mpaka hospitali nikapime, sina tatizo. Na mimi sio mtu wa hivyo. Nakupa 2 weeks. Nisipoona hali yoyote kubadilika, nachukua piskali naingiza ndani, alafu unarudi kwenu. Mbwa wewe.
Mbona kama maneno mengi? Wewe sema una shilingi ngapi?
Mimi hapa bila janja janja, bila kona kona nyingi na 2100 hizi. 2500.
Eti mimi sana kona kona nyingi? Ni mimi na 2500. Kila rahisi tu. Wewe unanichukuliaje? Unadhani mimi ni hao mabinti wa vilabuni eh? Mimi ni mideko. Alafu mimi ni wa thamani. Yaani huwezi kanipa 2500 kamfanyisha naweza nikaondoka ondoka tu ovyo ovyo. Babu toa hela. Hujafundwa kwenu eh? Tena una adabu. Yaani mimi wakunipa 2500? Mshenzi nini? Hebu ongea pesa inaeleweka twende tumalize jambo.
Sasa sikia nikwambie, wewe unahitaji bei gani kwani?
Basi ungeongeza hata 3000 kamili hapo. Kidogo hata ningekufikiria. Kwenye 1500 ongeza 500 hiyo 3000 tukamalize. Ha?
Mbona 3000 kama nyingi? Lakini haina shida, twenzetu.
Lakini ngoja kwanza. Hii 3000 ipo?
3000 ipo ya change kabisa yani.
Usije ukafika kwako kameza jambo lako niambia 3000 hauna. Baba nitakujazia hizi.
Dada,
Ulizi hapa mtaani kote wanijua, nitakujazia hizi. Tunamaliza jambo langu kesh. Tena kabla sijaingia ndani nipe langu.
wewe unataka 3000 utaki?
Nataka 3000.
Ah, twende.
Walijua kote hapo utajua.
Shemeji, kwanza pole sana. Maana ninayoyasikia mimi, yani hadi nasikia aibu. Kiukweli, yani wanawake wengine tunapenda kudhalilisha sana waume zetu. Unajua maisha yapo tofauti sana. Na wakati mwingine, yani kuna mtu anaweza akapata bahati na mwingine akaikosa bahati. Wanasemaga kwamba ndoa lazima ziwe na migogoro. Lakini yako nadhani imezidi. Yaani mimi na mume wangu tunaishi kwa amani, furaha. Yaani sijawahi kupata kero yoyote kwa mume wangu. Lakini wewe na mke wako kila siku lazima mgombane. Yaani mpaka mimi mwanamke najisikia aibu anachokifanya mwanamke mwenzangu kwako. Yaani haya ndio yale yanayosema kwamba kwenye miti kweli hakuna wajenzi. Maana hii nafasi ningeipata mimi, sidhani kama ningecheza. Ila ndio hivyo, mimi nishawahiwa. Uendelee tu kuvumilia.
Shemeji, kwanza nashukuru sana kwa kunipa moyo. Umekuwa moja kati ya watu ambao mara nyingi huwa wananifariji sana. Mimi nashukuru sana, na yote aliyoniambia ni kuahidi tu kwamba nitayafanyia kazi moja baada ya jingine. Naamini tu kuna siku kila kitu kitakuwa sawa.
Haya, ila sawa.
Kula chuma hicho babu. Mume wangu, na ni hela tu ulivyonipitisha huku. Unaiona ile nyumba pale? Kuna mtu anadai pesa zangu. Sasa naomba nisubiri hapa nikachukue mpunga wangu.
Sawa.
Sawa. Shoga yangu. Hey, bwana wa jana nimemnyoosha, eti nimeenda najifanya oh, mimi sina hela, sina nini. Yaani kashamaliza shida zake, alafu ananiambia hela hana.
Badilika shoga yangu, umezidi.
Afadhali ukuta shoga yangu tena mchana kweupe. Hivi unafikiri mimi vijana nauza bure? Shoga yangu wewe pesa yangu utanipa. Hujanipa nakwambia hivi, nakwambia wewe utanijua wewe. Kwa hiyo Kuja washenzi nitaonyesha. Kwenda huko. Pesa ya mwanamke. Tuondoke.
Vaa wigi basi tuondoke.
Wewe nini mbona mjuaji sana? Kama wigi nitavalia mbele, wewe tuondoke. Na nyie mna bahati yenu, shenzi wakubwa nyie.
Mideko, bora hata nimekukuta. Maana nina jambo liko hapa. Yaani mambo ninayoyasikia mtaani rafiki yangu kiukweli hayapendezi. Yaani mtaani wanakusema vibaya, yaani mpaka mtu unashindwa kusikiliza. Hivi unajua hata jina hapa mtaani kubadilisha? Juzi kati nimepita mtaani humo wanakuita wewe kula chuma. Hivi unajisikiaje? Hali ya kuwa wewe ni mke wa mtu, unasema maneno mabaya. Unashindwa kuvaa mavazi nadhifu ukajistiri mwili wako, ukavaa kama mimi, ukajistiri, unatembea kitovu wazi. Hivi unajisikiaje wewe ukitwaitwa mtaani, unavyopita unatikisa makalio yako watu wanakuita? Mbona mume wako mzuri tu, umepata mwanaume mzuri, mwanaume anakupenda anakuja.
Udugu. Hayo mavazi yenye nadhifu ukivaa wewe inatosha. Alafu kama nitakula chuma, waambie maneno mabaya yote au majina mabaya yote hapo ulimwenguni waniite. Kwa sababu siku zote mtu mwenye matunda mazuri ndo hupigwa mawe. Shoga yangu, we mwenyewe kuanzia leo mimi udugu sitaki. Kwa sababu wote ni unafiki. Tena waambia wanaongea ongea maneno, nikimkamata mmoja mmoja nitatia makonde. Sawa? Huyo mwanaume kanipenda hivi nilivyo. Sema midomo zetu zinachongo. Nakwambiaje tena achaneni na mimi. Kama navaa vizuri, najua inawaumiza. Tena inawaumiza sana umtana nitafuta. Tena waambie shoga, we udugu unaletea maneno kawapelekee tena kuwa Mideko hajali, mumuite kula chuma, maneno yote nyinyi nileteni nitapokea. Yeye nikimkamata mmoja makonde natembeza. Washenzi wakubwa wa kijiji mnanitafuta. Natikisa matao kama hamna mimi nisiseme. Tena mnanitafuta umtana watangazie jamani, sitaki kufuatwa mie. Bwana anipenda mimi kawapenda nyie. Bwana alinipenda hivi nilivyo. Mbona mnaumia? Ha? Mbona mnaumia nyie wanawake jamani? Umtaa vipi? Na kula kwenu, navalia meno, na mvalia mume wangu tena mangu anapenda nilivyo hivi na bado na nitakomesha mtaa mzima mzima huu. Washenzi wakubwa nyie. Na wewe udugu kuanzia sasa hivi mimi na wewe basi. Sitaki udugu wa kinafiki tena pelekea mbele wenzako kuwa Mideko amesema endeleeni kumuita majina yote mnamuita kwa sababu mume wake mwenyewe kampenda hivyo alivyo. Washenzi wakubwa nyie. Mideko Mideko tena. Ah.
Habari yako shemeji?
Salama.
Hapa nilipo namtafuta mke wangu. Nyumbani haonekani, simuni hapatikani. Yupo wapi huyo?
Hivi mkeo yule alivyopooza, yani kapooza utafikiri mlenda uliokosa chumvi. Unafikiri ana mwendo wa kwenda popote? We mtafute hapa mitaani utamuona tu. Ehe, shida nyingine?
Hapo mimi mwenyewe ndipo ninaposhangaa. Najua mke wangu kapooza, ana mbio za kutoka katika hichi kijiji. Lakini nimemtafuta kijiji chote, sijamuona. Au kapata sponsor.
Ha? Mkeo yule alivyopooza vile apate sponsor. Si bora hata ningekuwa mimi ungesema sawa nimepata sponsor nimeenda kufanya yangu huko narudi nyumbani. Haya yule.
Mapenzi yanauma sana shemeji. Nateseka. Natamani mke wangu awepo karibuni. Nimseme azai, nimseme ana kizazi, uwaga na enjoy. Leo nimekaa mpweke, men halon kama Kelvin. Nyumba imepooza kama nyumba ya Masepetu. Afadhali ningekuwa na kimbwa kidogo kidogo na mimi ningekiita Manunu. Ila sina mbwa.
Wewe Unavyoanza kuniambia mimi hizo habari za mapenzi, sijui kupendana, unanichanganya. Sikia kaka, safari njema, kamtafute mkeo.
Mume wangu, vipi asubuhi asubuhi kwangu na huyu udugu?
Unajua kwenye maisha sio lazima kila kitu ukijue. Mimi ninachoshukuru Nimekukuta ndo unaondoka, lakini nina ombi moja tu. Huko unapoenda basi hakikisha urudi. Sawa?
Unajua umezoea kuniletea mapicha picha. Na hisi hii no unaanza kuniletea mapicha picha leo. Hivi from nowhere tu eti nashukuru unavyoondoka kwangu. Unaniletea masharti. Tena unaingia na rafiki yangu. We dada, ishia hapo hapo.
Sifa ya mwanamke bora ni kuhakikisha kwanza mume wake ana furaha, lakini wewe ulijisahau na kutafuta furaha yako na kumsahau mumeo. Mimi naomba uende nyumbani kwa sasa. Utaratibu wa talaka utafanyika na talaka zitakufuata nyuma.
Nini? Niende nyumbani alafu talaka itanifuata? Una maana gani kuongea hivyo mume wangu?
Mideko, ukisema cha nini wenzako wanasema watakipata lini? Kwa hiyo mama utakiwi, ondoka.
Mume wangu, mbona umechukua maamuzi ya haraka tena magumu kiasi hiki? Ndiyo, nilikuwa nina visa vingi, sio kama nilikuwa sikupendi. Kwa nini umeniacha katika wakati ambapo nakuhitaji? Kwa nini umeamua kunifuta katika moyo wako? Tena sio moyo wako tu, kwenye maisha yako. Bado ulikuwa na nafasi kubwa ya kunitengeneza mimi mwanamke bora. Umeniacha leo. Nani atanipokea na madhaifu yangu? Wewe ndio ulivumilia akili yangu. Wewe ndio ulivumilia madhaifu yangu. Sio muda sahihi wa kuendelea kuongea kwa sababu tayari ushatenda. Na siwezi kulifuta hili. Sina budi kusema imeshakuwa. Lakini naamini sitaka nipate mwanaume kama wewe. Hai.
Ona zekuraha sekuraha emhlabeni, ngane zethu zidlala ngendlala. Baba sicela intethelelo. Ona sekuraha sekuraha emhlabeni, ngane zethu zidlala ngendlala. Baba sicela intethelelo.